Fadhili ama kuwapokea wageni, kwa sababu wengine walipokea na malaika pasipo kujua.
Ndio,
Na mimi nakwambia usiache kutenda mema, kupigania na kutetea watu mbalimbali. Utakuja kumtetea na kumpigania hata malaika wa Mungu.
nashukuru sana.
Ni kama akina Lutu na Ibrahim, walikuwa ni watu ambao ni wakarimu sana. Sasa mwisho wa siku Lutu amepokea watu hata asiowajua ambao wametangulia kupokelewa na Ibrahim, baadaye amekwenda kwa Lutu, hawajui.
Mm.
Watu wakasema tutolee watu hawa, akasema afadhali mchukue binti zangu, sio wageni hawa.
Mm.
Na kumbe wale wageni aliowapokea siku ile ndio wageni wanaoyaokoa maisha yake milele. Kwa hiyo katika na kile ulichofanya kwangu, ni kweli umekiri, haijawahi tokea mtu akakushukuru hata kwa maneno tu kama nilivyofanya mimi. Lakini nasema endelea kufanya hivyo wewe na mtu mwingine, mtakuja kufanyia na malaika wa Mungu, mtakuja kufanyia na malaika ambaye kutokea siku hiyo itakuwa ndo mabadiliko ya moja kwa moja ya maisha yako milele na milele.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kwa hiyo endelea kujitoa kwa namna hizo. Wengine wanasema mnajitoa ni kisiasa tu, mnatafuta kula, mnatafuta kukubalika.
Amina.
Afadhali utafute kukubalika unapoponya na kuokoa mtu kuliko utafute kuchukiwa ama kuonekana uko serious na kazi unapoua na kutesa mtu.
Amina. Amina.
Kwa hiyo mimi nasema heri unafiki unaookoa kuliko pengine userious ambao utaua watu.
Ndio.
Heri mzaa unapomwokoa mtu. Afadhali mtu umfanyie mzaa kumtoa kwenye shida kuliko mzaa wa kujaribu kumkata mtu na upanga.
Ndio.
Na kujaribu tu bwana ni mzaa.
Ndio.
Afadhali mzaa unaookoa kuliko mzaa unaoua.
Mm.
Kwa hiyo mnafanya haya ni kwa ajili ya siasa, mnataka tu kukubalika, lakini sio unasaidia mtu kweli, unamwokoa mtu kweli, unamfariji kweli.
Sawa sawa. Ndio.
Vinginevyo mtu asijue mateso na maumivu. Mimi nipo kwa gerezani, nilikuwa naumwa sana, mke wangu anaumwa, mtoto wangu ameuawa, niko pale napitia kadhia, kejeli, mateso, maumivu, naona baadhi ya watu wanaoteseka, sina cha kufanya. Kwa hiyo faraja ya mtu yoyote aliyekuwa anakuja ilikuwa na thamani kubwa, bila kujalisha ina makusudi gani. Namalizia kwa kusema endelea kutendea mema watu mbalimbali, utakuja kutendea na mtu ambaye itakuwa ndo siku ya mabadiliko ya moja kwa moja ya maisha yako milele na milele. Sasa naomba Mungu wa rehema, Mungu wa baraka, nimemshika mkono mwanaume huyo kwa niaba ya wengi na maelfu ya walioyatoa maisha yao kwa ajili yangu, waliyaponza maisha yao, walikutana lugha nyingi za kwamba watayaponza maisha yangu na kuniweka kwenye hatari zaidi.
Amina.
Walijipa moyo mkuu, walitimiza wajibu wao wa kutenda wema. Mungu mwenye rehema, nimetamka maneno haya katika kujaribu kugusagusa wema kwa namna mbalimbali. Wako waliogusa wema wakawatendea hata malaika wako watakatifu waliotumwa kwa kusudi lako, ikawa ndo siku ya baraka kwenye maisha yao ya milele. Ibrahim aliwapokea malaika wale wale waliopokelewa na Lutu. Kwa kuwapokea kwa ukarimu ule alipata baraka ya mtoto Isaka, na Ibrahim akatimia maneno yasemayo, kupitia wewe ulimwengu huu utabarikiwa kwa uzao wa kutoka kwenye tumbo lako. Malaika wale wale wakaenda kwa Lutu wakapokelewa. Lutu akawapokea, akawa radhi mabinti zake wawili mabikira wachukuliwe na vijana wa kiume wakawafanya wanalotaka, lakini wasitende ubaya juu ya watu wasio na hatia. Lutu kwa kitendo kile, mabinti zake walisalimika na Lutu pia akasalimika kutoka kwenye mikono na mpango wa uharibifu. Mwanaume huyu namwombea neema yako. Ana shauku nyingi na matarajio mengi katika maisha yake. Wewe ni Mungu unayefanya kuliko dua, kuliko maombi, kuliko matarajio ya mtu. E Mungu, mimi ni mtumishi wako tu. Jambo pekee nilo na uwezo nalo ni kuomba na kuomba na kuomba Mungu mkuu. Wema aliyoutenda kwangu kaukumbuke siku zake zote za maisha yake, kaukumbuke Mungu.
Wema aliyoutenda kwangu, kujitoa kwa namna yote alikojitoa kwangu. E Mungu wa rehema, Mungu mwenye neema, ukakumbuke, ukakumbuke. Inawezekana ana ubaya kadha wa kadha amewahi kufanya, kwa wema aliyotenda kwangu. E Mungu uliye hai, kakumbuke, kafanye jambo na ukaweke alama kwenye maisha yake, kaweke alama kwenye maisha yake ambayo ataona wema huu, hatua hii, baraka hii nimeifikia kwa sababu Mungu amekumbuka wema niliowahi kufanya kwa mtumishi wa Mungu, kwa mtu wa Mungu. Mungu Roho Mtakatifu, ninakushukuru, nami najiweka na namuweka mikononi mwako mwanaume huyu. Naomba uwe pamoja naye katika mazingira mengi atakayokuwepo. Rehema zako na neema yako Mungu ikamfunike. Utakalotenda kwa mtu huyu inawezekana kabisa litawachochea watu wengine kuwa wema na kuwatetea watu wanaolia ama kuonewa ama kuwa faraja ya watu hao. Kafanye jambo juu yake, kafanye jambo juu ya familia yake, kafanye jambo juu ya watu wote watakaosimama kwa haki popote watakapokuwepo, bila kujalisha chama chao, dini yao, koo zao, nchi zao, popote walipo. Mungu, kupitia mkono wangu huu nilioweka, niliyomshika mtu wako huyu, kafanye jambo, kafanye jambo, kafanye jambo Mungu, kafanye jambo, kafanye jambo, kafanye jambo, kafanye jambo katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Amina.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Karibu sana.
Barikiwe mama.
Karibu sana.
Barikiwe.
Karibu sana.
Asante.
Asante sana. Basi sawa.
Nashukuru sana. Mama,
Tuonane wakati mwingine.
Ndio baba.
barikiwe sana. Mimi sasa nimepata baraka hapa nikakuta.
Kwa kweli nashukuru sana baba.
Asante. Asante ndugu yangu. Asante sana.
Asante kwa moyo wako baba.
Asante.
Ndio baba.
Poleni kwa kweli kwa kuchukua muda wenu.